Rais William Ruto hapo jana aliagiza msako dhidi ya wafadhili na waandalizi wa maandamano ya hapo jana ya kupinga mswada wa fedha yaliyogeuka kuwa ghasia. Rais aliyataka maandamano hayo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 10 kuwa ni uhaini, kwenye taarifa aliyotoa jana usiku kwenye vyombo vya habari.
I am bound under sacred constitutional mandate to respect, uphold, and defend the Constitution of Kenya, which declares that all sovereign power belongs to the people and that this power shall be exercised only in accordance with the Constitution. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Thank you.